Siku ya 11 ya mwezi wa baridi, mwezi wa saba mwaka 2025. Leo tunaanza mapema kutokana na kombe la mataifa bingwa Afrika kwa wanawake ambalo litakuwa linapeperushwa mubashara hapa KBC. Kwa hiyo hapajaharibika neno, tunatanguliza mazuri na mazuri mengine zaidi yanakujia baada ya taarifa hizi. Jina langu ni Harith Salim.
Na mtazamaji, jina langu ni Nancy Onyancha. Karibu kwa Darubini Wikendi. Bila shaka tumekuandalia mengi, lakini kwanza tupate vidokezo.
Makamishna wapya wa tume ya IEBC hatimaye waapishwa. Baadhi ya wanasiasa nchini Kenya wahusishwa na madai ya ulanguzi wa fedha na kujirundikia mali isiyojulikana chanzo chake. Taarifa hizi tunazipata kwa hisani ya Lucy Maura katika lugha ya ishara. Mwenyekiti mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Erastus Edung ameahidi kutekeleza wajibu wake kwa kujitolea na kulinda haki za kidemokrasia za Wakenya katika uchaguzi mkuu ujao.
Akiongea kwenye majengo ya mahakama ya upeo muda mfupi baada yake na makamishna wengine sita kuapishwa, Edung alisema chaguzi huru na za kuaminika ni msingi wa demokrasia inayonawiri na maafisa wa tume hiyo watajikakamua kuwafikia lengo hilo kwa uaminifu.
Jaji Mkuu Martha Koome aliyeongoza hafla hiyo aliwatahadharisha makamishna hao wapya kwamba walikuwa wanaingia afisini wakati ambapo Wakenya tayari wameeleza kutoridhishwa na utendakazi wa taasisi za umma.
Kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu wa kutupilia mbali kesi iliyopinga uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wapya wa tume ya IEBC, maafisa hao wapya walioteuliwa waliapishwa kwenye majengo ya mahakama hii leo.
I, Erastus Edung Ethekon,
Akifahamu vyema wajibu mgumu wa tume hiyo, mwenyekiti mpya Erastus Edung aliahidi uaminifu wa dhati kwa Wakenya kwanza.
That my first and foremost loyalty is to the people of Kenya, who hold the sovereign power under Article 1 of our Constitution. And that power allows them, therefore, to exercise their sovereign responsibility, including their right to vote.
Edung alitambua kuwa haitakuwa rahisi kwa vile taarifa za uongo, ghushi na za kupotosha hujitokeza katika mchakato wowote wa uchaguzi, huku akiahidi kushirikiana na asasi husika kukabili visa hivyo.
But we also have an opportunity to work with those news outlets to ensure that we educate, we inform, and we focus on factual truth so that then we build trust, because it's through that information that we build trust in the credibility of our institutions, such as IEBC, but also of our electoral processes.
Jaji Mkuu Martha Koome ambaye aliongoza hafla hiyo alitoa changamoto kwa makamishna hao wapya kutekeleza wajibu wao kwa uadilifu na kujitolea kuzingatia katiba. Koome alieleza kuwa hafla hiyo haikuwa taratibu ya kufuatia sheria, bali ni ishara ya uhamisho wa imani kutoka kwa Wakenya hadi kwa tume ya IEBC.
In you now resides the solemn responsibility to safeguard one of the most sacred rights in our Constitution, the right of every Kenyan to participate in free, fair, and credible elections.
Collegiality and cohesiveness in your operations will be key for the trust that you'll need to get from us.
Edung atatarajiwa kuongoza kikosi kinachojumuisha Anjeri Nderitu, Moses Alatulala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol na Fahima Arafat Abdallah, kilichotwikwa jukumu la kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Huku mwenyekiti na makamishna wakikamilisha kula kiapo, sasa ni wakati wa IEBC kushika mkondo na kuwasilisha majukumu yake kwa wananchi wa Kenya. Yusuf Fara nikiripotia Darubini, Nairobi.